Ninamwombea Bwana ukaseme pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Amina.
Wacha tu nikuletee tu ujumbe mfupi wa neno la Mungu, kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 8.
Amen. Amen. Amina.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 8. Biblia inasema,
Amen.
atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wacha nirudie tena. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tumeshaomba Baba alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nipe tu dakika chache, mtu wa Mungu ambaye unasikiliza na popote ambapo kipaza sauti hiki kinakufikia.
Amen.
Biblia yangu inaniambia tumesoma katika ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 8.
Amen.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mwandishi wa kitabu cha Yohana anaandika, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hajataja cheo cha mtu, ila kila atendaye dhambi, iwe ni mwanamke, Biblia inasema kila atendaye dhambi, iwe ni mwanamume, maana wanasema atendaye dhambi, iwe ni kiongozi, iwe ni rais, iwe ni mbunge, iwe ni mwenyekiti wa mtaa, iwe ni balozi wa nyumba kumi, iwe ni waziri, maandiko yanasema atendaye dhambi, iwe ni mwanamke mzuri, iwe ni mwanaume handsome, lakini maandiko yanasema atendaye dhambi yoyote, iwe ana cheo chenye heshima, iwe ana mali, iwe ana fedha, Biblia yangu inaniambia ya kwamba kila atendaye dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na sheria na kanuni ambazo Mungu amezifanya, ambazo Mungu ameziweka ili kusudi tuendelee nazo. Maandiko yanasema kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi, hajataja cheo cha mtu, hajataja nafasi ya mtu, hajataja kabila la mtu, hajataja upili wa mtu. Amesema kila atendaye dhambi, iwe ni mweusi, iwe ni mweupe, iwe ni Mwafrika, iwe ni mzungu, maandiko yanasema atendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Maana yake nini? Maana yake yoyote anayetenda dhambi, huyu mtu tayari yuko miliki au tayari anamilikiwa na shetani. Yoyote anayetenda dhambi, iwe ni mama, iwe ni baba, yoyote anayetenda dhambi, iwe ni kiongozi mkubwa, maandiko yanasema ya kwamba yoyote atendaye dhambi, maana yake nini? Maana yake kama unatenda dhambi, wewe ni mali wa Ibilisi moja kwa moja. Kama unatenda dhambi, wewe ni mali ya shetani moja kwa moja. Maana hajataja cheo cha mtu, hajataja jina la mtu, ila anasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Amen.
Yoyote anayefanya dhambi, iwe ni mdogo kama anajua anatenda dhambi, iwe ni mtu mzima, iwe ni mzee, kama anatenda dhambi, Biblia inasema ya kwamba huyo ni mali ya shetani.
Amina. Amen. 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 Hakika.
Na amekuja kukwambia ya kwamba dhambi inamtoa mtu kwenye uwepo wa Bwana. Dhambi ni nini? Dhambi ni chochote unachokitenda ambacho kiko kwenye nje na uwepo wa Bwana. Dhambi ni uasherati unaofanya, dhambi ni zinaa unazozifanya, dhambi ni ulevi unaofanya, dhambi ni sigara unayovuta, dhambi ni kila chochote unachokifanya ambacho kiko nje na mapenzi ya Bwana. Hiyo yote ni dhambi. Kama unatembea na wadada nje na mapenzi ya Bwana, hiyo ni dhambi. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake nini? Maana yake mtu yoyote ambaye anafanya dhambi, huyo ni miliki ya shetani. Kwa hiyo anafanya vile ambavyo shetani anamtumikisha kufanya. Kwa hiyo unakuwa miliki ya shetani. Chochote unachokifanya
Hakika.
Unafanya uasherati, unajiuza, unavuta sigara, unakunywa pombe, unaua ndugu zako, unaloga watu, unafanya chochote unachokifanya kilicho nje na mapenzi ya Mungu.
Hakika. Amen. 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 Amina. Amen. Hakika. Amen.
Maana wanasema wewe ni wa Ibilisi. Ibilisi ni nini? Ibilisi ni mwovu shetani ambaye amewakamata watu katika kifungo cha dhambi. Kama unafanya uongo, maana yake wewe ni mali ya shetani, mali ya Ibilisi. Ibilisi amekamata maisha yako, amekufunga leo. Ngoja nikwambie, Mungu amenituma kuja kufanyaje sasa? Ikiwa unafanya dhambi, ikiwa uko kwenye kifungo cha dhambi, ikiwa uko kwenye utumwa wa dhambi, Mungu amenituma kukwambia ya kwamba uko msaada ambao ameuleta kwako jioni ya leo, uko msaada ambao ameleta kwako juu ya maisha yako jioni ya leo. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini hajaishia hapo, amesema ya kwamba mwana wa Adamu, mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, yeye amefunuliwa kwetu, yeye amefunuliwa kwako jioni ya leo ili kusudi kuvivunja kazi ya Ibilisi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo, yeye amekuja kwako jioni ya leo, ameletwa jioni ya leo, tumemleta mwana wa Mungu aliye hai anaitwa Yesu Kristo. Yeye akija kwako, yeye anazivunja kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako. Kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako ni zipi? Ni pamoja na dhambi ambayo inatesa maisha yako. Kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako ni zipi? Ni pamoja na ulevi. Kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako ni zipi? Ni pamoja na uongo. Kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako ni zipi? Ni pamoja na uoga wa kuokoka. Hizo zote ni kazi ya Ibilisi. Maandiko yanasema ya kwamba mwana wa Mungu aliye hai anaitwa Yesu Kristo ambaye nimemleta kwako, yeye amedhihirishwa jioni ya leo ili kusudi azivunje kazi ya Ibilisi. Jambo lolote linalokutesa kwenye maisha yako, hizo zote ni kazi ya Ibilisi. Magonjwa yanayokutesa kwenye maisha yako, hizo zote ni kazi ya Ibilisi. Ninazo habari njema jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu, yeye amedhihirishwa kuzivunja kabisa, kuziondoa kazi ya Ibilisi. Yuko Yesu anayetenda miujiza, yuko Yesu anayetenda maajabu. Yeye amefunuliwa juu ya maisha yako ili aziondoe kazi za giza ambazo zinatesa maisha yako, ili aondoe kazi za giza zilizofunga maisha yako. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, nimemleta kwako.
Amen.
Maandiko nasema mwana wa Mungu amedhihirishwa jioni ya leo ili kuzivunja kazi za giza. Ziko kazi za giza ambazo zinatumikisha maisha yako. Uchawi unaokutesa, hizo ni kazi za giza. Hala uganga unaokutesa, hizo ni kazi za giza. Ngoja nikuambie mtu wa Mungu, ninazo habari njema kwamba Yesu Kristo anaponya. Ninazo habari njema ya kwamba Yesu Kristo anaponya. Yesu Kristo anawatoa watu kwenye vifungo. Yesu Kristo anatoa watu kwenye kazi za giza. Yesu Kristo anatoa kwenye vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya magonjwa, vifungo vya dhambi. Yuko Yesu anawatoa watu kwenye vifungo. Hizo ndizo habari njema nimetumwa nikwambie, nimetumwa nizilete. Yesu anatenda, Yesu anatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo anakupenda.
Amen. Amen.
Nimekuletea habari zake, sijaleta habari za mtu mwingine, nimeleta habari za Yesu. Huyu mwanaume anasamehe dhambi. Nimeleta habari za Yesu. Huyu mwanaume anasamehe dhambi. Yeye amedhihirishwa kwetu, yeye amezaliwa na alipozaliwa akakua, yeye amekufa msalabani, na wiki ijayo tunasherehekea Pasaka. Maana yake nini? Pasaka ni ukombozi. Ukombozi maana yake nini? Tumetolewa kwenye vifungo vya giza, tumetolewa kwenye vifungo vya shetani. Ukombozi maana yake nini? Au tunaposherehekea Pasaka maana yake nini? Maana yake tunasherehekea ukombozi juu ya maisha yetu. Tumeokolewa kutoka kwenye vifungo vya giza, tumeokolewa kutoka kwenye dhambi, tumeokolewa kutoka kwenye magonjwa, tumeokolewa kutoka kwenye vifungo vya magonjwa, magonjwa yote yanayokutesa. Yuko mwanaume Yesu Kristo, yeye anatenda makubwa. Magonjwa yanayokusumbua, yuko Yesu mama, yuko Yesu baba, ataiondoa hiyo kansa, ataondoa huo uvimbe, ataondoa hiyo mateso ya miguu, ataondoa kila chochote kinachokutesa. Ninazo habari njema ya kwamba yuko mponyaji Yesu. Ninazo Habari njema ya kwamba yuko mponyaji Yesu, yatakuponya, yatakusaidia. Alidhihirishwa kwako. Maandiko nasema ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa asivunje kazi za shetani.
Amen.
Kazi za shetani zinavunjika kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Ndoa yako inayumba, hizo ni kazi za shetani.
Amen.
Biashara yako inayumba, hizo ni kazi za shetani.
Hakika.
Nimekuja kukwambia ya kwamba yuko Yesu anayetenda.
Amen. Amen.
Nimekuja kukwambia ya kwamba yuko Yesu anayetenda.
Naam. Hakika.
Yataondoa kazi za shetani kwenye maisha yako, yataondoa kazi za shetani ambazo zimetesa maisha yako. Mama yangu nisikilize, Yesu amedhihirishwa jioni ya leo. Yesu amedhihirishwa kwako, yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha. Nimemleta Yesu jioni ya leo, sijaleta dini ya mtu, nimemleta Yesu jioni ya leo, yeye atakusaidia baba. Nimemleta Yesu jioni ya leo, yeye atakusaidia mama. Nimemleta Yesu jioni ya leo, yeye ataondoa magonjwa yaliyokusumbua, ataondoa mateso, vifungo vya namna yote. Yesu atakusaidia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hizi ndizo habari za Yesu Kristo, mtenda miujiza.
Amen. Amina.
Yesu anatenda miujiza kila mahala alipopita.
Amen. Amina.
Tunaambiwa alitenda mema, na leo yuko kwako katika mtaa wako.
Amen.
Yeye anakuja kwako kutendea mema. Ikiwa umesikia mambo mabaya, ikiwa unapita kwenye mabaya, ikiwa unapita kwenye mambo mabaya, ninazo habari njema ya kwamba Yesu Kristo amekuja kwako ili akutendee mema. Yeye amekuja juu ya maisha yako ili akutendee mema. Umekuwa ukisikia mabaya siku zote, umekuwa ukisikia mabaya siku zote, watu wanakukatisha tamaa ya kwamba huo ugonjwa utakuua. Nimekuja kukuletea habari njema ya kwamba huo ugonjwa utapona. Yesu atakusaidia, huo ugonjwa utapona. Yesu atakuinua. Haijalishi umekuwa ukisumbuka kila wakati. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ndio mtenda miujiza. Nimekuja kukwambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ni mwisho wa mambo yote. Hebu kimbilia kwa Yesu, hebu kimbilia kwa Yesu, yeye atakusaidia. Ninajua una dini nzuri lakini haijakusaidia. Ninajua una dini nzuri lakini haijakusaidia. Yuko Yesu anayesaidia watu, yuko Yesu anaye